Kaskazini magharibi mwa taifa la Tanzania linapatikana jiji la Mwanza. Hapa ndipo ambapo kipo Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Katika chuo hiki nimezungumza na mwanasheria msomi Geoffrey Sunga kutaka kupata ufafanuzi juu ya ni nini sheria inazungumza kuhusu mtumishi aliye katika mkataba. Zaidi nikitaka kulimulika sakata la mchezaji Kibu Denis ambaye mpaka hivi sasa inaripotiwa kuwa hajaripoti katika kambi ya mazoezi ya timu ya Simba, huku klabu yake ikitoa taarifa na kueleza kuwa inatazamia kuchukua taratibu za kinidhamu dhidi ya mchezaji huyo. Kwanza nimemuuliza wakili msomi Geoffrey Sunga, nini hutokea pindi ambapo mtumishi anaingia katika changamoto na mwajiri wake?
Mkataba wake sijauona, lakini kiuhakika ni kwamba yule ni kama mtumishi wa Simba. Sasa kwa nafasi yake kama mtumishi wa Simba anatakiwa aendane na utaratibu wa Simba. Wakisema ni mazoezi ni mazoezi, wakisema ni mechi ni mechi, mapumziko ni mapumziko. Kama atakuwa na sababu ya msingi ambayo inamfanya asiwepo na timu pamoja, anatakiwa basi atoe taarifa kwa uongozi kueleza kwamba sasa hapa kuna changamoto labda ya kiafya au ya kifamilia, na taarifa hiyo lazima hiyo ni halisi ambayo klabu wanaweza wakaifuatilia na kuweza kuihakikisha kwamba ni kweli taarifa hiyo ni halisi.
Ndugu wakili, nataka kufahamu hapa, kulingana na taratibu za mkataba wa ajira, ni kwa namna gani Kibu Denis anaweza akaadhibiwa na klabu ya Simba kutokana na kitendo ama vitendo ambavyo amekuwa akivionyesha?
Hapo ni hatua za kinidhamu, maanake angekuwa klabu kama klabu impatie taarifa kwamba sasa hayo unayofanya ni utovu wa nidhamu, inabidi mara moja ufike katika kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba uweze kujibu tuhuma zako za utovu wa nidhamu wa kutokuwa eneo lako la kazi pale ambapo umehitajika kuwa. Basi Kibu naye atakwenda kwenye kikao hicho kwenda kuwaeleza kwamba ni kitu gani halisi kinamfanya anaonekana yuko katika mazingira ya utovu wa nidhamu wa kutokuwa na klabu kwa muda ambao umehitajika, na asipofika kwenye kikao hicho ambacho atakuwa ameitwa, basi Simba kama Simba wanaweza wakachukua hatua nyingine kama kumpa onyo kwamba asirudie tena na utovu wa nidhamu kama bado wanamhitaji, au hata kuchukua hatua kama kumkata mshahara kwa matendo ya utovu wa nidhamu kwa kutokuwepo siku ambazo hakuhudhuria na timu. Wanaweza wakakata sehemu ya mshahara wake wakapunguza, kwamba mshahara wako kwa mwezi kwa siku ni hela hii, basi zile siku ambazo uko na sisi basi tunapunguza, sababu taratibu wote wa kisheria tumeufuata, tumekuita kwenye vikao, majibu yako hayaeleweki, hatujaridhika na wewe, basi tutakata mshahara siku ambazo hujakuwa na klabu. Na hatua ya mwisho kabisa ni Simba hata kumfungia, anaweza kumfungia kama mchezaji wao wa bwana, sasa utafungiwa labda miezi miwili mitatu, baada ya hapo tutakufungulia kifungo chako, utaendelea kucheza na timu. Inaweza kuwa kufungiwa na kutoza faini au akafungiwa tu, nategemea na sasa na kikao cha nidhamu kitakuja na majibu gani.
Nataka kusikia kutoka kwako wakili msomi, kwa namna ambavyo swala limefikia hapa lilipo ili la Kibu Denis, nini ambacho kinatakiwa kufanyika?
Hapo sasa saizi inabidi Simba wampatie barua ya kumuita Kibu kwenye kikao cha nidhamu, aje waeleze kwa nini haiko na timu. Umeona? Kwa hiyo wampe barua kwa sasa. Akipata hiyo barua ambayo itakuwa ndani imeelezea allegations zake ni zipi, wanamtuhumu na vitu gani. Umeona? Baada ya hapo wanampatia barua ya kumwambia sasa tunakuja kwenye kikao cha nidhamu, uje ujieleze kwa zile tuhuma ambazo tulikupatia barua ya kushow cause mwanzo, njoo kwenye kikao cha nidhamu. Akishow kikao cha nidhamu na kile tuhuma alikuwa anazijua, basi watamsomea tuhuma zake aweze kujieleza ili tujue ni nini sasa kilimfanya asiwe na timu muda ambao alihitajika kuwa na timu, ili kikao sasa kiweze kutoa ushauri sasa kwa timu kwamba hatua gani timu wanaweza wakaendelea nayo kama sehemu ya maamuzi ya timu.